Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni mimi ndugu yenu Dr. Sharifu Teacher, lakini tupo katika mazingira kidogo tofauti mnavyoyaona, lakini tuna msiba, tumepatwa na msiba hapa mbele, msiba wa ndugu yetu, lakini kutokamana na muda umekwenda, darasa tujazipata hapa hapa, nimeona nitoe faida moja, itakuwa mujarabu kwa wale ambao watumiaji wa shikeri kutaka kujua ilmu ya shikeri. Nataka nitoe faida gani? Nataka nitoe faida ya kutambua antibatil kharija ni kitu gani. Nataka ujue kuanzia leo, mwanafunzi wangu, tambua antibatil kharija ni jini nyoka. Antibatil kharija ni jini nyoka. Kwa hiyo ukiona shikeri ya antibatil kharija basi ni jini nyoka, anatafsirika kama jabar. Hii ni faida. Ukiona antibatil kharija inatafsirika ni jabar, lakini nyota ya uadui. Lakini usitafsiri kwamba ni uadui tu moja kwa moja, inajitafsiri pale ambapo mtu ilipomkalia katika tahati yake. Kama imekaa mji wa tano, basi ukizalisha na jaudala pale chini unakuta zuhura. Hiyo ni tafsiri nyingine. Kama itakuwa imekaa mji wa tano na ikajitafsiri zuhura, ukizalisha na ile jaudala, maana utabidi uangalie ile antibatil kharija imeshika maniu au ina tatizo. Basi kama ni tatizo, basi hiyo tatizo limeshika kwenye ahadi, limeshika katika mafanikio yake, limeshika katika matarajio yake. Lakini ukaikuta antibatil kharija imekaa katika mji wa sita wa Senkafu, maana yake ukizalisha Senkafu na antibatil kharija chini yake unapata nyota ya antibati dakhiri. Kwa hiyo nyota ya antibati dakhiri inatafsiri kwamba huyo ni mwalimu. Kwa maana hii antibati dakhiri maana yake huyo ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu gani? Lakini mwalimu Jabar. Huyo anakuwa ni jini nyoka, nyoka wa kijani. Huyo anakuwa ni jini nyoka, lakini ni nyoka wa kijani. Jini nyoka lakini ni nyoka wa kijani. Akikaa mji wa sita anatafsirika ni mwalimu huyo. Ni mwalimu lakini ni mwalimu wa kijani. Ni jini nyoka lakini nyoka yenyewe rangi yake imebeba rangi ya kijani, kwa sababu akikaa mji wa sita ukimzalisha na senkafu mwenyewe pale unapata antibati dakhila. Ndio tafsiri inapotokea. Ndio maana kukwambia tafsiri ya takti sio mpaka usome kwenye vitabu. Kule kwenye vitabu huwa watu wanakufundisheni tushikeli, ila tafsiri zinakuja badala ya upate mwalimu wa kuelekeza. Antibati kharija, mwanangu, mwanafunzi wangu, ni jini nyoka. Tegemea kakaa wapi. Akikaa sehemu mbaya basi ni nyoka mbaya. Akikaa sehemu nzuri basi ni inawezekana akawa mwalimu au akawa ni jini mzuri lakini nyoka. Kwa nataka ufahamu antibati kharija ni jini nyoka. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.